Ninataka tuombe kwa ajili ya rais wa nchi hii.
I want us to pray for the president of this land.
Kwa mara ya kwanza nataka leo tuombe kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania.
For the first time, I want us to pray for the president of Tanzania.
Amen. Nimemwona ameketi kwenye kiti kwa huzuni
I've seen her seated on a chair, mourning
kubwa sana.
in great sorrow.
Kubwa sana.
Sana.
Na naomba unisikilize kwa sababu sizungumzi tu.
And listen, because I'm not just speaking.
Ninazungumza kama wakili wa Mungu. Amen.
Oh yes, my Father.
I speak as God's advocate.
Na
And
nachotaka tuombe kwa ajili yake ni mwanga wa kula anapoelekea,
what I want us to pray for that is the light of where she's heading,
Oh yes.
kwa sababu anatengenezewa giza.
because she's created unto darkness.
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hand and say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Sema tena Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Sisi ndio nuru.
We are the light.
Tutakachosimama nacho mbele za Mungu ndicho kitakachotokea kule mbele.
What we will stand with before the Lord, that's what will happen there ahead.
Oh yes.
Nimeona ameketi kwenye kiti akiwa na huzuni, na adui amekusudia kutengeneza giza mbele yake.
I've seen her seated in sorrow, and the enemy has purpose to create darkness ahead of her.
Na kama unavyojua hakuna maendeleo pasipo na nuru.
And as you know, there is no development without light.
Amen.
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 Ndio maana Daudi akasema Bwana ni nuru.
That's why David said, the Lord is my shepherd.
Yangu.
Bwana ni nuru
The Lord is my light.
Yangu.
yangu. Na alipokuwa na huzuni, niliona matokeo
And when he was in sorrow, I saw the outcomes
ambayo yametengenezwa. Sema Yesu nisaidie.
that I made. Say,
Yesu nisaidie.
Kuna matokeo ambayo sio mazuri.
Jesus, help. I've seen
Niliona bendera imeshushwa, alafu ikashushwa tena nusu milingoti, alafu ikashushwa tena nusu milingoti mara tatu.
the flag drop down, and it was dropped down again, and it was dropped again 3 times.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na nataka tuombe kwa sababu Roho wa Mungu amenihimiza tuombe kwa ajili yake.
I want us to pray because the Spirit has insisted me to pray for her.
Nuru ikisha keti juu, hakuna kitu kitakachoshindikana.
When the light is set high, there is nothing that will fail.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu nyanyua mikono yako, elekeza madhabahuni mwa Mungu.
Blessed be the name of the Lord. Raise your hands toward the altar and say, God of mercies,
Sema Mungu wa rehema, nasimama kwa ajili ya taifa langu la Tanzania.
I stand for my nation of Tanzania.
Nasimama kwa ajili ya kiongozi uliyemweka kwenye kinara cha nchi hii kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania, kwa jina la Yesu.
I stand for the leader that you have set on the lamp of this for the millions of Tanzanians. In the name of Jesus,
Sema Yesu, najua kwamba unaipenda nchi yangu, kwa rehema zako na fadhili zako, ni kusudi lako yeye kuketi alipo.
I know that you love my land by your mercy and your grace. It's your purpose for her to be where she is.
Sema ee Yesu, tunaomba neema juu ya kiti cha juu ya utawala kwenye nchi hii.
Oh Jesus, we ask of your grace upon the chair, the president of in this land.
Ee Yesu, nuru ya ufalme wako iwepo mahali hapo.
Jesus, the light of your kingdom, be in that place.
Tunahitaji tukuone wewe kwenye kiti cha utawala ndani ya nchi hii, kwa kuwa hakuna giza
We need to see you on the rulership chair inside this nation, because there is no darkness that has ever come.
iliyoweza nuru. Ee Yesu, kwenye madhabahu yako tunaamini nuru ya ufalme wako.
Oh Jesus, unto your altar, we believe in light of your kingdom.
Omba neema ya Mungu juu ya kiti.
Pray for God's grace upon the chair.
Wewe tamka tu maneno yako mawili matatu.
Just declare your 2-3 words.
Liko jambo la kiushindi ambalo tutakwenda kushuhudia.
There is something victorious that we are going to win.
Thank you Father for your grace.
Asante Baba kwa neema.
Asante kwa sababu umetupa neema.
Thank you for you have given us grace.
Tunachohitaji ni nuru kamilifu uliotukirimia kwa damu kwenye kiti cha nchi hii kwa ajili ya yule aliyeketi.
What we need is light, perfect light that you have given us by your blood unto the chair of the nation, for the one who is kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Baba, nuru iwepo.
Father, let there be light.
Baba, nuru iwepo.
Father, let
Saa hii iwepo.
there be, let grace be seen.
Neema ionekane. Omba.
Pray.
Omba. Wewe omba nuru juu ya hiyo kiti.
Just pray for God's light upon that chair.
Omba nuru juu ya hiyo kiti.
Pray for God's light upon that chair.
Biblia inasema nuru iling'aa gizani, wala giza alikuweza.
Scripture say light shine in darkness. Darkness could not comprehend.
Taifa letu linaendelea mbele.
Our nation is moving forward.
Nchi yetu inaendelea mbele.
Our land is moving forward.
Omba nuru ya Yesu.
Pray for Christ's light.
Baba, tunaomba nuru kamilifu mbele ya maskani, mbele ya madhabahu hii.
Father, we ask of your light, your perfect light, before your dwelling, before your eyes.
Tunaomba nuru kamilifu kwa ajili ya kiti cha enzi, kwa ajili ya kiti cha enzi kilichotangulia taifa.
We ask for your light, perfect light, for the chair, for the chair that has gone ahead.
Kwa jina la Yesu tumekataa giza ya namna yoyote kuishinda nuru.
In the name of Jesus, we have rejected darkness of any kind To the spirit of enslavement shall not stand on the chair that has gone ahead of the name of Jesus.
Roho ya utumwa haitasimama katika kiti kilichotangulia taifa. Kwa jina la Yesu, neema yako tukaishuhudie.
Let us witness.
Sema Bwana Yesu, roho ya utumwa tumekataa kwa utukufu wa jina lako, kwa heshima ya jina lako.
Lord Jesus, the spirit of enslavement we have rejected for the glory of your name, for the honor of your name.
Nuru itang'aa, wala giza halitashinda.
Let light and darkness shall not comprehend.
Kwa jina la Yesu Kristo, sema nuru itang'aa, wala giza haitashinda.
In the name of Jesus, the light will shine and darkness shall not comprehend.
Kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Nisikilize,
Listen,
nchi yetu itaendelea,
our land will move.
taifa letu litaendelea.
Our nation will progress.
Chochote ambacho ni agenda ya siri
Oh yes.
Whatever that is a secret agenda
yenye makusudi ya kutengeneza ukuta, kwa kuwa nguvu za giza ni siri,
with the purpose to build up a wall, because the powers of darkness
Oh yes.
ninaongea kama masihi wa Mungu.
Oh yes.
I speak as the servant of God.
Hakuna siri iliyobeba giza itakayothibitika kwenye hili taifa kwa jina la Yesu.
There shall not be secret that will carry darkness that shall be proven in this nation.
Amina.
Nasema malaika wa ufunuo
I shall let the angels of
Oh yes.
walio kwenye hii madhabahu,
Oh yes.
that are on this earth,
yoyote anayeendesha agenda ya uharibifu
whoever that drives the secret agenda of
Oh yes.
nimemweka wazi mchana saa 6 in Jesus mighty name.
destruction, I have let them open in noon time in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is done.
Amen.
Imetendeka.
Imeshakuwa tayari. Keti mahali ulipo.
Oh yes. Glory to Jesus.
Have your seat.